Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, uongozi wa Young Africans unaendelea kuonyesha ni kwa namna gani upo imara zaidi, hasa katika kupigania haki za wachezaji, haki za timu na mwendelezo wa ligi ambayo wapo wanapambania, kwa sababu kila kitu wanaamini kinawezekana, kwa sababu ni klabu ya ushindani. Moja kati ya vitu ambavyo vilizua mjadala ni kuhusiana na kesi mbalimbali ambazo Simba waliendelea kuzitoa au Simba walizileta. Kuna kitu kimoja ambacho Simba walikuwa wanakipandikiza kuleta fitna au figisu katika uga wa kimichezo hasa klabu ya Young Africans kuhusiana na uraia wa Kamara Damaro ambao ulikuwa na yani kwamba hawauelewelewi, lakini Young Africans wamezidi kusimama imara na kuonyesha ni kwa namna gani wanajua sheria kuliko ambavyo Simba wanafikiria. Kwanza engineer juzi kati alijibu na kuambia hivi kwamba swala la usajili wa Damaro Camara sio swala langu, kwanza sio la Young Africans, ni swala ambalo sisi tumemnunua Damaro Camara akiwa katika klabu ya huko Black Stars na tayari alikuwa ashapewa uraia kama raia halisi wa Tanzania. Kwa hiyo kama wanashtaki basi wanaopaswa kwenda kumshtaki ni Kamara Damaro na sio Young Africans. Kwa hiyo kama wanafanya hivyo they will waste their time, kwamba wanapoteza muda wao kabisa, yani pasina hata kufahamu kwa nini wanapoteza muda, kwa sababu Young Africans wao wanajua nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Engineer Hersi Said anasema kwamba pigeni kazi wanangu wa nguvu, endeleeni kukanyaga kazi, Young Africans mbele mbele zaidi, hawa wengine tu niacheni mimi ninawamudu. Kumbuka kwamba kwenye klabu ya Simba kimeshaendelea kuumana kila kona kila saa, huku Jailut naye akianza nondo zake akiona kama vile anadhulumiwa haki ya mkataba wake ambayo inaeleza kwamba yeye ni mzabuni wa vifaa vya michezo vya wachezaji, lakini ikumbuke apart from that ni kwamba Engineer Hersi ni kwamba Jeluti yeye mkataba wake unasema kwamba kila mwaka atalipia bilioni 1 kwa ajili ya usajili, ambapo scout wa Simba wataskauti alafu yeye atamleta mchezaji. Hayo ni maelezo ambayo yalitolewa na mkurugenzi wa bodi ya utendaji ya Simba Bwana Crescentius Magori, lakini sasa mpaka hivi sasa unaambiwa wameshageukana. Kwa hiyo Simba wao kwa wao wanatoana kwenye leli, wanaondoshana kwenye leli na wanatoana kwenye mpango mkakati, jambo ambalo linaweza likaiua Simba kwa namna moja ama nyingine. Basi bwana, hivi ndivyo ambavyo unaambiwa Young Africans wanaendelea kufurahia, kwa sababu unaambiwa vita ya panzi ni furaha kwa kunguru, yani kunguru wanavyokuwa wanapigana is the very happy for club of Young Africans, kwamba wanavyokuwa Simba wanazozana, Yanga ndo wanapata.